Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya siku katika miamala aliyokuwa anaifanya na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, miongoni mwao ni Mayahudi, amefanya nao muamala.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Sasa katika Khaibara, kabla hawajaondoka pale, aliwahi kumtuma sahaba Abdullah bin Rawaha radhiyallahu anhu arda aende kufuatilia yale watakayotolea malipo katika mazao yao upande wa matunda kama labda tende na nini.
Naam.
Sasa alipofika pale, yani katika kile kisa cha kuonyesha ubora, kwa sababu ni mwanafunzi wa Mtume Abdullah bin Rawaha ameleleka. Akifika pale, yule Yahudi akawa na wasiwasi wa kwamba huenda labda kodi itakuwa kubwa. Haya masala yanaeleweka katika mambo ya kodi, watu hutanguliza rushwa.
Naam.
Kwa hiyo akawa anataka atoe rushwa kumpa Abdullah bin Rawaha, ima amkadirie kwa chini alafu mambo yaishe, huyu arudisha atakachokurudisha kwa Mtume.
Naam.
Abdullah bin Rawaha, sikia mafunzo aliyoyapata kutokana na mifano ulioniuliza juu ya mwanadawa anatakiwa kuwaje.
Naam.
Alimwambia, wallahi hakuna kiumbe au viumbe ninaowachukia katika mgongo wa ardhi kama ninyi Mayahudi. Nawachukia sana kwa sababu ninyi maadui wa Allah, ni maadui wa Mtume. Lakini katika suala la uadilifu, yani kuhakikisha kwamba wewe unatakiwa utoe kiasi gani katika ile mali niliyotumwa kuelekezwa na Mtume kuchukua chochote, mimi nitakufanyia uadilifu.
Naam.
Yule Myahudi anajua uadilifu ni nini, kwa sababu imo katika Taurati, imo katika Injili. Alisema kwa uadilifu ndio maana imesimama mbingu na ardhi.